Hujambo mtazamaji wa Kiswaga Media, karibu tena wakati mwingine katika michezo hapa Kiswaga Media. Mi naitwa Fred Roy Kiswaga, niko na Said Sabini. Said, mambo vipi?
Fresh sana.
Uko vizuri?
Sana.
Karibu sana bwana.
Mungu ni mwema.
Bwana, hii ni Kiswaga Media. Unaweza kutupata kupitia mitandao yetu ya kijamii @KiswagaMedia katika Instagram, halikadhalika Facebook, vile vile TikTok na channel yetu ya YouTube unatupata kupitia Kiswaga Media. Lakini bila kusahau sisi Kiswaga Media tumeshikwa mkono na Kiswaga Insurance. Wao wanakuambia bima chap kwa haraka. Wanapatikana Mwenge TV nyuma ya gorofa la Dollar Tower. Unaweza kuwacheki kupitia namba ya simu 0715171086 au unaweza kuwacheki vile vile kupitia akaunti zao za kijamii Instagram, YouTube pamoja na TikTok kupitia Kiswaga Insurance. Saidi, mambo vipi?
Fresh sana.
Uko vizuri?
Sana.
Bwana, naona mjini habari kubwa ambayo imetrend saizi ni kocha mpya wa Simba, Bwana Steven Barker. Kila mtu anamzungumzia kwa namna yake, lakini swali kubwa ambalo lipo, Bwana Steven Barker atawapeleka Simba nchi ya ahadi? Hilo ndio swali kubwa ambalo lipo. Lakini sasa wewe unadhani Simba wameangalia nini kumsajili Steven Barker?
Kuna unajua kwenye kumchagua kocha wa timu, unajua sasa hivi kuna international break. Kwa maana ligi za Afrika zitakuwa zimesimama baada ya kupisha AFCON. Kwa hiyo Simba walikuwa wanahitaji mwalimu ambaye atakuja kuweza kutengeneza timu yao. Na sijui kwa nini wamemchagua mwalimu Steven Barker. Sijui kwa nini. Mimi ukiniambia kwa nini sijui kwa nini. Kwa sababu kwa profile ya club kama Simba ni kubwa kuliko mwalimu. Yeah, mwalimu ni mdogo, Simba ni kubwa sana. Yeah. Nilitegemea kuona walimu ambao wanafundisha timu kama Mamelodi Sundowns, timu kama Kaizer, Orlando Pirates ndio wanakuja kuwa na ile hadhi ya kufundisha timu kama Simba Sports Club. Kwa sababu Simba Sports Club ni miongoni mwa vilabu vitano bora vikubwa Afrika kwa sasa. Yeah.
Lakini vile vile ukisema kwamba Simba ni kubwa kuliko mwalimu, tumejaribu kuangalia mwalimu aliyepita alikuwa hana vigezo vya kwa kocha, wakamuita meneja. Lakini huyu tumejaribu kuangalia CV yake, ana ile UEFA Pro License na ana daraja A la CAF. Ina maana tayari ana vigezo vya kuwa kocha. Labda tumwangalie Steven Barker, rekodi yake katika timu alizopita na mafanikio gani ambayo ameyapata na mpaka hivi sasa anatua klabu ya Simba.
Kwa maana ya mwendelezo mzima wa Steve Barker akiwa Stellenbosch na timu ambazo amepita AmaZulu, Yeah.
kama AmaZulu, University of Pretoria.
Unajua kwanza ni raia wa South Africa, Afrika Kusini, na miaka 67, si ndio?
57.
57, kumradhi. Na atakuwa na siku ya kuzaliwa tarehe 23 Disemba.
Kwa ni mwezi huu.
Mwezi huu. Kwa hiyo ni aina ya kocha ambaye kwa umri wake na kuja kumpa kazi ya nature ya Simba, mimi nadhani sioni kama ni sawa. Kwa timu aina ya Simba kwa sasa ilivyo na situation ambayo inapitia, pressure ni kubwa Nitamani ningekuwa na ni mwalimu ambaye ni kijana, si ndio?
sana.
Mwalimu ambaye ana miaka kuanzia miaka 40, miaka labda 35. Huyu mwalimu angeweza kwenda na pressure na tunasema rhythm ya situation ya Simba ambayo wanapitia kwa sasa. Lakini kwa aina huyo mwalimu napata maswali mengi sana ya kimichezo ambayo najiuliza. Kwa sababu mwalimu akati yuko Stellenbosch, tukiongelea current form, ametoka akiwa nafasi ya 14. Na unajua ligi ya South Africa na timu 16. Kuwa nafasi ya 14 ni karibia na kushuka daraja. Ameshinda michezo mitatu tu katika michezo 14.
Na amesali mingapi?
Amesali michezo karibia michezo 6. Amefunga michezo iliyobaki. Hii maana yake nini? Maana yake ni yani mtu akija kuangalia namba za huyu mwalimu inakuonyesha kwamba ni unakuwa na maswali mengi ambayo wewe unajiuliza kwamba kwa nini Simba amechukua mwalimu wa aina huyu? Kwa nini namba zake? Kwa nini huyu mwalimu yupo kwenye timu tatu za chini kwenye ligi kuu nchini South Africa? Ndio Simba aende kuchukua kwamba huyu mwalimu alipeleka kwenye nchi ya ahadi. Na hapo unapata maswali magumu sana kwa maana ni mwalimu ambaye hatoshi.
Kwa hiyo kwa maana unachotaka kusema Saidi kwamba viatu alivyopewa Steven Barker ni vikubwa havimtoshi.
Yeah, kwa sababu nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Fred.
Ndio.
Unajua kwenye football watu wengi wanasema oh, sijui uongozi hauchezi mpira, lakini hapana. Manchester United mwaka 2005, si ndio? Walikuwa mashabiki walikuwa wanaingia kiwanjani na tunasema rangi ya njano na kijani, kwa maana wakiwa hawasupport Glazer family. Wanataka Glazer awaachie timu yao au auze timu yao, si ndio? Walikuwa wanasema uongozi ndio mwapelekea United kuwa timu ambayo imekosekana tena mvuto sokoni. Kwa nini? Kwa sababu kama uongozi hamna viongozi ambao ni watu wa mpira, hamna sporting directors, hamna tunasema makocha ambao wa fitness wazuri, mnafanya timu yenu mkienda kuwa mnaiandaa inakuwa inashindwa kwenda kushindana na timu ambazo zimewekeza kwenye hiyo tunasema kwenye hiyo industry au kwenye hiyo career. Sasa kinachotokea ni kwamba United baadaye, baada ya kupita takriban miaka 15, sawa? United msimu uliopita wanabadilisha mfumo wa utawala, anakuja pale Sir Jim Ratcliffe, lakini baadaye unamuona anamchukua Omar Berrada kutoka Manchester City kuja kuwa CEO wa Manchester United. Baadaye huyo Omar Berrada analeta kina Dan Ashworth, akina Jason Wilcox kuwa director of football. Na United kwa sasa mtu ambaye anaweza kuiangalia, msimu uliopita United ilimaliza nafasi ya 16, si ndio? Lakini pia msimu uliopita ilikuwa inamaliza huko kwenye upande wa pili, bottom, si ndio? Sasa unaweza kuona United msimu huu baada ya kufanya mabadiliko ya kiuongozi sasa hivi iko nafasi ya 6. Na unaona United imeanza sasa kuboresheka hata kwenye kufanya usajili. Wachezaji ambao wamekuja, mwangalie mtu kama Bryan Mbeumo, mwangalie mtu kama Matheus Cunha, si ndio? Unaona kabisa kumbe kuna watu ambao kwenye uongozi wakiwa wameajiriwa wanafanya kazi kwa usahihi na kuleta wachezaji sahihi kwenye club.
Kwa hiyo point yako Saidi, unasema kwa upande wa Simba kabla ya kumleta kocha hata kwenye uongozi kuna shida.
Shida ya Simba mimi nawaambiaga watu, shida ni uongozi, sio makocha. Manchester United tangu ameondoka Sir Alex Ferguson 2013 wamefukuza makocha takriban 9. Wakina Ole Gunnar Solskjaer, wakina Van Gaal, ameondoka pale Ryan Giggs, ameondoka Carrick.
Na hata upande wa Simba hapa makocha wengi wameondoka.
wengi wamefukuza. Umeona? Ni scenario ambazo zinafanana. Yaani ukiangalia Manchester United Yeah.
Kwa hiyo itakiwa Simba wajifunze kupitia Manchester.
Yaani issue ya Simba Sports Club is not about the coach. Sio makocha. Kwa sababu alikuja pale Benchika ni kocha mzuri sana. Kocha mzuri sana. Kwa nini amefeli?
Akaja Fadlu Davids.
Kwa nini amefeli? Na Fadlu amekuja, umeona, mimi naambia kitu kimoja. Fadlu Davids amefika Simba, amefanya vitu vya ajabu sana. Katika msimu wa kwanza alikuta Simba ilikuwa nafasi ya 3. Si ndio imemaliza? Yanga wa kwanza, wa pili Azam, wa tatu Simba. Fadlu Davids amechukua Simba inaitwa mwaka robo. Kila msimu Simba inaishia robo finali. Hata ilivyocheza wakati ule shirikisho iliishia robo finali, si ndio? Lakini amekuja hapa Fadlu Davids msimu wake wa kwanza kuonyesha kwamba issue sio tatizo, sio kocha. Issue ni ndani ya Simba kuna changamoto.
Wakaenda hadi finali shirikisho.
Ameenda mpaka finali, si ndio? Lakini ameenda finali, angalia ni wachezaji wangapi ambao Simba waliwasajili hawakuwatumia.
Na akapunguza idadi ya magoli katika debi.
Yeah. Kwa hiyo hii inakuonyesha jinsi gani, kwa maana Simba issue inawezekana ikawa sio kocha. Ndani ya uongozi kuna changamoto. Fadlu Davids ameenda pre-season na team, si ndio? Tulitegemea huyu mwalimu kama ameenda pre-season na team ndio huyo atajua kufanya msimu huu. Lakini katikati ya msimu anapoteza mechi moja, ndani ya uongozi viongozi wanagawanya kwamba hao hawamtaki, hao wanamtaka. Na kocha anaamua kuondoka zake kwa sababu anaona uongozi hauko stable. Na ndio hii issue nakwambia kwamba hata huyu mwalimu Steven Barker hawezi kuja kuipeleka Simba inapostahili kuwepo, kwa sababu nikiangalia nature ya uongozi wa Simba na Haiko vizuri.
Haiko vizuri.
Na mimi nimewambia watu siku nyingi sana, unajua kwenye uongozi masuala ya administration,
Management.
Kama umeongoza kwa muda mrefu wafanyakazi au umeongoza taasisi, inakupasa ufike muda na wewe ujue ni muda gani sahihi wewe kuachia hiyo stage, watu wengine waje kucheza, si ndio? Lakini kila siku uko wewe, kila siku uko wewe. Kuna muda sisi ni binadamu.
Na kuna jipya.
Kuna muda unafikia kwenye ukingo wa uwezo wako ndio umeishia hapo. Yaani inawezekana leo wakina Mangungu, si ndio? Hapo walipoipeleka Simba kupata mafanikio hayo, ndio uwezo wao ulipoishia. Inatakiwa waje watu wengine ambao wana uwezo mkubwa wa kiuongozi kushinda wao wenye uweredi, kutafuta sasa njia nyingine ambazo wakina Mangungu wamefikia ukomo, wao waende extra mile kuipeleka Simba finali. Na ndio hivyo kwenye football inawezekana. Arsenal wamepitia hiyo transition ya management. Sasa hivi unaona wamempa timu Mikel Arteta, timu imerudi kwenye ile Arsenal Kwa hiyo kwenye football management lazima ibadilike.
Na wanafanya vizuri. Lakini Saidi, umesema kwamba ukiangalia rekodi ya Steven Barker haikuridhishi kuona kuvaa viatu vya Simba. Lakini tukija katika ubora wa ligi, ligi ya South Africa ni bora kuliko ligi yetu. Ukiangalia katika ile rank, ina maana wao wako juu kuliko yetu. Huoni kama iko kinambeba Steven Barker?
Ya, ni kweli umeongea hoja ya msingi sana. Ni sahihi ligi kuu ya PSL kwa maana South Africa, ni ligi yao kwa maana ina thamani.
Of course.
Bali kwanza thamani kwa maana ya wanavyowalipa makocha wao, lakini pia hata thamani wanavyoendesha, lakini pia hata thamani anayepewa bingwa wa ligi kuu nchini South Africa, lakini pia ni ligi ambayo ina wachezaji ambao wana ubora mkubwa sana. Kwa hiyo hii maana yake nini? Inakuonyesha ni kweli unaweza ukasema Steven Barker ni kocha ambaye ametoka kwenye ligi yenye thamani, ligi yenye ushindani, kwa sababu of course team kama Stellenbosch, utakumbuka last time Marumo Gallants wanacheza nusu finali na Dar es Salaam Young Africa na wanashuka daraja.
Ligi bora
Hiyo inakuonyesha kwa maana wana ushindani mkubwa, kwamba timu yao ya South Africa inaweza ikashuka daraja lakini ikacheza michuano ya shirikisho nusu finali. Hiyo inakuonyesha jinsi gani kwa maana ligi yao ina thamani, lakini pia hata wachezaji wana hiyo quality. Lakini kwa maana unapokuja kwenye kocha mzuri, hauangalii ligi, unaangalia mbinu zake. Mwalimu Steven Barker ni muumini wa 4 2-3-1, si ndio? Lakini unakuja kuangalia, je, kwa timu kama ya Simba katika mfumo huo, je, Simba ikiwa katika ubora wake ilikuwa inacheza aina hiyo ya mfumo? Ndio maana tunasema Simba inahitaji sporting director. Sporting director maana yake ni anairejesha timu kwenye mstari wake. Sisi tunachezaga hivi. Manchester United ilikuwa inacheza 4-4-2, winga Giggs, winga David Beckham, si ndio? Yorke Cole, labda Solskjaer Cole, si ndio? Kwa hiyo kila timu zina kawaida zinakuwa na zile falsafa zake, si ndio? Sasa leo unapokuja kubadilisha mwalimu ambaye ana falsafa tofauti na nyie, na kwa sababu hamna sport director, kinachoisumbua Simba ni kukosekana kwa sporting director ambaye anaweza kusema kwamba hii timu ina misingi yake, tunachezaga hivi. Kuna kipindi hapa Simba kwa kucheza mpira biriani, biriani kwa utakumbuka, si ndio? Tutegemea kuona Simba Yeah, Simba ile inarejea baada ya kuwa na mtu ambaye anasimamia misingi ya Simba Sports Club.
Mpira biriani.
Kwa mwalimu huyu Steven Barker kuja kuifanya Simba kuwa timu ile, mimi kwangu mimi natoa kama asilimia ni asilimia 30 tu.